Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako kwanza, na kuomba nipe support kwa subscribe, like, comment, share. Andamana pamoja nami hadi tamati. Mkenya tunaibiwa. Tunaibiwa kila siku na tunaibiwa na Rais wa Jamhuri wa Kenya William Ruto. Tunaibiwa na William Ruto kwa sababu Mheshimiwa Rais William Ruto hana ajenda ya maskini, hana ajenda ya mwananchi mimi na wewe. Kuna video moja nataka niwawekee, ndio maana mtajua kwamba tunaibiwa na tunaibiwa na William Ruto, ila sio mtu mwingine, ila ni rais hanatuiba. Itakuwaje mtu anatumia zaidi ya milioni 2.2 kila siku kwa vitu upusi, ujinga, wakati wananchi na wanafunzi wanakaa na wanasoma chini ya miti? Tazama hii video.
Katika matumizi hayo ambayo yameibua maswali kadhaa, afisi ya Rais William Ruto ilikabidhiwa bajeti ya shilingi bilioni 4.6 kwa matumizi yake. Afisi hiyo ikitumia shilingi milioni 817 kuchapisha stakabadhi muhimu za afisi ya rais, zikiwemo kadi za vyeti muhimu, kadi za mwaliko, kadi za kuegesha magari na kadhalika. Fedha hizo zikiwa wastani ya shilingi milioni 68 kwa mwezi na shilingi milioni 2.2 kwa siku kwa uchapishaji tu. Afisi hiyo ambayo ina takriban washauri 20 tangu Rais Ruto kuchukua mikoba ya uongozi, pia ilitumia shilingi bilioni 1 kuwalipa washauri wa maswala kadhaa wakiwemo washauri wa maswala ya Kenya na Sudan Kusini waliotia kibindoni shilingi milioni 62, washauri wa mamlaka ya rais ya msamaha wakipokezwa shilingi milioni 46, washauri wa kupambana na ugaidi shilingi milioni 450, washauri wa maswala ya uchumi na kijamii shilingi milioni 97, washauri wa sera shilingi milioni 150 na washauri wa asasi za serikali robo milioni. Afisi hiyo pia ilitumia shilingi bilioni 1.9 kwa kuendesha shughuli zake za kila siku.
Wakati kuna watu wengi ambao wanalala njaa, ofisi ya Rais William Ruto anatumia milioni 2.2 kuchapisha vitu ambavyo ni upumbavu, ujinga ya hali ya juu. Ninaliita ujinga kwa sababu I will not apologize, kwa sababu siwezi omba msamaha kwa sababu ni vitu za ujinga. Kuchapisha kadi ya mwaliko na ya kuegeza magari haina faida kwangu mimi kama Mkenya, haina faida, haina faida. Pili, hizi kadi ni kadi aina gani ambayo inapasa ofisi ya rais kuchapiza kutumia zaidi ya milioni 2 kila siku nukta mbili kwa faida gani? Wakati watoto wanalala njaa kule Garissa, Turkana, Marsabit, Samburu, faida gani? Wakati kuna baadhi ya wananchi wanalala njaa maeneo ya North Rift, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Baringo County. Wakati watoto wamekosa madarasa, wanasoma chini ya miti kwa sababu hawana madarasa nzuri ambayo wakujengewa. Lakini ofisi ya rais anayejivuna yeye ni daktari, anayejivuna yeye ni PhD holder, ofisi lake kama kiongozi ambaye anafaa kuonyesha heshima ya matumizi ya fedha ya mwananchi, inavuja pesa kwa vitu za ujinga na kwa vitu za upumbavu. Ninaliita hizi vitu ni vitu za upumbavu kwa sababu kuchapisha kadi ya mwaliko haina faida kwangu kama Mkenya, haina faida kwa ule Mkenya ambaye analipa ushuru, haina faida. Na hii ninaonya Wakenya wenzetu, tusiwe watu wapumbavu ambayo hawaoni makosa ambayo Mheshimiwa Rais anatekeleza, kisha tunakuja kusema kwamba rais ni rais ya jamii yangu, rais ni Mkalenjin mwenzangu. Tutoke kwa upumbavu kama hizo. Wakati ofisi ya rais zinafuja hizi fedha ambayo imetengewa zaidi ya bilioni 4, kwa sababu wanakimbizana na hizi hela ndio isibaki bila kutumia. Ndugu yangu, leo hii gazeti ya Standard inasema kwamba zaidi ya milioni 79.730 zinatumika kwa kusafiri.
Ya rais, kwa sababu rais anasafiri na ile ndege ya bei ghali, high class, na safari zake zote ni za upumbafu, haina faida kwetu, kwa sababu how comes rais anatumia pesa yetu kama waliposhuru kusafiri na kusafiri kwake haina faida kwangu? Ndio maana nasema kwamba usafiri ya upumbavu. Tulikuwa na Magufuli, rais ambaye hajasafiri kuenda kwa wazungu kwa ziara ya upumbavu. Kuenda Japan, tuko na ambassador ya Japan ambaye inafaa kutuwakilisha namna Magufuli alikuwa anawakilishwa na ambassador ya Tanzania. Hapa Kenya hatujaona rais wa Marekani akija kila function hata ya UN. Kwa sababu gani? Yule ambaye anawakilisha nchi ya Amerika ni ambassador ya Amerika. Hatujaona waziri mkuu wa Uingereza akaja hapa Kenya kuwakilisha ama kuhudhuria maswala ya Jumuiya ya Madola, lakini anawakilishwa na nani? Ambassador ya Uingereza. Mkenya, ninakuambia na ninarudia kwamba chaguo letu sio William Ruto. William Ruto anafanya biashara zake binafsi ya kumfaidi kama William Ruto. Chajabu kufanya repair nyumba kuu ya rais State House inagharimu zaidi ya fedha kushinda namna zile fedha iliyotengewa ikijengwa. Pesa inaenda wapi? Kwa mfuko ya Ruto, kwa sababu hawataki zile fedha zilizotengewa ofisi zake bilioni 4 ibaki. Wanajaribu kutafuta mwanya namna hizi pesa itakuwa inajaza, ila haina faida kwangu. Mkenya mwenzangu, wakati imewadia sisi kama Wakenya kusimama kupigania taifa letu, kwa sababu tusipofanya haya na kuhakikisha kwamba fedha zetu zitasambaratisha bila faida kwetu, kwa sababu William Ruto yuko busy kutafuta utajiri, ila hayuko tayari kutukomboa kama maskini. Mimi ninauliza Wakenya, kama rais anaweza pata zaidi ya milioni 2.2 kila siku ya kuchapiza kadi za upumbafu, kadi za ujinga, na wakati wa Kenya wanafunzi wetu wamekosa capital education, fedha ya kuhikimu masomo ya wanafunzi wa Kenya, lakini ofisi ya rais wako na hela ya kurandaranda nayo, wako na hela ya kutumia visivyo, lakini wanafunzi wanakosa capital education, lakini William Ruto na ofisi zake na marafiki zake wako na hela ya kusunguka Kenya. Uchaguzi yuaja mwaka 2027. Uchaguzi hii ni wewe mwenyewe uamue ni unataka rais aina gani, unataka serikali aina gani. Mimi hoja yangu kama Mkenya mliposhuru ni kukufafanua na kukuelimisha ya kwamba William Ruto sio chaguo letu. Chaguo letu lazima tutafute rais anayejali sisi kama maskini. Angalieni gavana wa Trans Nzoia, gavana yenye hajasafiri Europe kwa wazungu kwa sababu anaona ya kwamba hiyo ni kuharibu fedha za wananchi. Mimi ningependa kuambia Mkenya, tuangalie Mheshimiwa George Natembeya kwa macho ya kindani. Is the best man, is the best candidate kama tunataka mageuzi ili tufunge mianya ya kuvuja mali ya Mkenya. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, na hapa ndipo utapata habari ya ukweli. Lazima tukomboe taifa letu, na tutakomboa taifa la Kenya na tukiwa pamoja kwa lengo kimoja ya kuregesha uhai ya taifa letu ya Kenya. Tafakari ya babu.